Madam Petty Mouth na niko na Okay, leo niko na ujumbe hapa.
Oria Tibim.
Kwanza kabla tufikie kwa Salasya mwenye ako na deni yangu, nataka nitume ujumbe kwa Wanakenya wote, the Gen Z. Gen Z, this is a reversed psychology. Na ningependa kuwaamsha na kuwaambia Gachagua anatudanganya. Gachagua ana play victim, anataka nini? Ajipendekeze kwetu ndo tuweze kusahau that yeye pia ako kwa hiyo government. Tusichezwe na tusiamini kuwa eti Gachagua na Ruto hawasikilizani. Hao watu wanasikilizana na ni watu wa nyumba moja na ni waongo wote. Gachagua na hiyo meno yake yenye anapenya penya, yeye ndiye anatumwa akuje kwa ground asikie vijana wanasema nini. So maGen Z tukue tukijua Gachagua is our enemy number one. Is just playing victim. Na watu wa Mount Kenya, Gachagua anaendelea kuwadanganya na mpanue akili mjue juzi waliua watu wenu pale Githurai. Tukienda kwa Salasya. Salasya, nataka kukuambia we ni mwanamume mkora, tumbafu, mwenye anachukuanga anadanganyanga watu, unakuja unatupromise, ulitupromise tukiwa pale parliament tutatutumia kitu kidogo. Nimeshinda nikiangalia simu yangu. Juzi tumeenda hapo ku riot, tukienda demonstration nikidhani sasa hivi ulikuwa unapenya meno kwa parliament tu watu wa reject your finance bill, nilidhani unaenda kunitumia pesa yangu, bado hujatuma hiyo pesa. So Salasya, nataka nikuambie unipatie deni yangu. You cannot promise me and then you fail to send. Salasya, send me my money you promised me.
Yeah.
Na labda ungesema nini kuhusiana na bwana Deputy President ambaye alisema kwamba Noordin Haji hapaswa kustaafu?
Hiyo ni ujinga tu. Deputy President is playing victim. Na kama kuna mtu kumbavu sana kwa hii serikali na ni deputy president is playing victim. Na Wakenya msidanganywe, hao watu wako pamoja, mmoja ni jitu na mmoja ni jini, sawa?
Na mimi ningependa kumwambia huyo nani, Haji mwenyewe. Unajua wewe ukiambia mtu mwenye ako kwa doketi yake, mtu mwenye anafanya kazi yake, eti resign. Unajua you don't have that power to tell him. Who are you? Are you the one who put him there? Are you the one who is serving? So Haji must remain there. Haji remain that office. And we as Gen Z, we are the people who are normally saying, and we are the people who are normally directing. So Gachagua situambie yeye ana order like who? Haji remain in that office because we don't see the reason why Gachagua anatuambia eti anataka Haji atoke. Haji amefanya nini? Haji yeye ndiye alileta maandamano. Haji ndiye aliuana. Sio Haji ndiye aliuana. Wenye waliuana ni mapolisi. Na mapolisi are getting direction from IG Koome. IG Koome is the first person to be told a resign. Yeye ndiye anafaa kutoka kwa hiyo ofisi, sio Haji.
Bwana Gachagua anasema kwamba bwana Haji amehusika pakubwa kwa kumdanganya bwana Rais kutomweleza ukweli kuhusiana na Gen Z.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo. And then let me tell you Gen Zs, the president hana power ya ku withdraw financial bill.
Yes.
President ako na power ya kuirudisha kwa parliament na parliament i walk over it. The president hana hiyo power.
Yeah.
And remember within 14 days or after 21 days kama hajasign hiyo kitu automatically it will become a bill. So hapo tunadanganywa na tuweze kufungua macho, and don't forget that right now as we are speaking MPs hawako parliament, wameenda recess. So this is a big game, this is a big joke, na bado tumechezwa na bado tunaendelea kuchezwa. Ruto anafaa arudishe hiyo finance bill kwa parliament. Ita anakuja anatuambia na withdraw kama nani? Hauwezi withdraw kitu yenye imeenda mbele ya ma MPs. So that is a total lie.
Hiyo hiyo finance bill imepitishwa kwa parliament. So kama imepitishwa kwa parliament as per constitution, hiyo finance bill si wabunge ndio walipitisha, wabunge wakapatia wakapeana kwa Ruto. So the same same wabunge ndio wanafaa kusema this finance bill has been rejected from now, and let them not fuck with our mind, because right now they are at recess. Hawayuko kwa ofisini, wayuko, unaona? So watu waambie vizuri, hii financial bill bado iko kwa mkono ya William Samoei Ruto, na sisi tunajua huyu Ruto. Ruto is a promised man. Ata promise wa Kenya hivi sisi maGen Z eti hii mambo sasa naitupilia mbali na kuna hii kitu inaenda kupitishwa chini ya maji. Sasa why tumesema no retreat, no surrender. Sisi hii finance bill tunaitaka sisi kwa mkono yetu wananchi. Na mimi ningependa kuuliza dada yako tukimalizia. Peter, unajua politician ndiye akuwe na deni yako. Maybe kuna kitu 1 2 3 Imeendana. So ulimpea chakula kakula kakataa.
Sikupea Salasya chakula.
Eh. Mm.
Salasya tulimfanyia interview, yeye ndo akafungua hiyo meno yake hiyo nyekundu, akatuambia eti hebu leteni namba yenu hapa nitawatumia kitu kidogo.
Mm. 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 Mm.
Nimeshinda nikiangalia M-Pesa mpaka wa leo sioni kitu ikiingia majamaa. Naenda anasema sasa, unajua hiyo ni promise number one. Promise number two alipromise maGen Z. Eti maGen Z nikiingia pale parliament nitachukua hiyo finance bill nikimbie na hiyo. Ni deni ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
So nimeamua sahii kama mbaya mbaya. Salasya kwanza wewe haku reject your finance bill.
Mm.
Hizo ndo ni zile show off zenye unaona ma MPs wengine wanapenda wanabebwa juu, sijui mara wasimame mbali ya parliament, mara wapande juu ya gari. Hiyo ni show off. Salasya sidhani kama reject your bill.
Mtu anaenda kwa bunge pale, instruction inasema tu vizuri, if your name has been called, say yes or no. Salasya yeye anasema no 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 no, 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 no. Vitu mingi kama mwende wazimu, uende wazimu yapelekwi kwa parliament. Pale speaker amekwambia Salasya sema yes or no, yeye anacheka hapo hapo, sio TikTok.
Hapo sio TikTok.
Na mimi nataka kumwambia Peter Salasya, patia huyu dem deni yake,
Anipatie pesa yangu. Mi huwezi ni promise na bado tu promise tutakimbia na finance bill, na hiyo finance bill bado hukukimbia nayo. In fact hata siku kuona ukipenya meno.
patia huyu dem deni yake. Saa hii anafaa kulipa rent, alipe rent.
Nirudishie pesa yangu.
Unaona
You cannot promise me times two. Salasya, mwizi wewe. Uwe.
hawa wabunge walipangi deni, so Salasya lipa deni ya huyu dem, amechoka na maisha.
Mwizi, mwizi, mwizi. Na hao ma MPs wenye wana ukienda kuwafanyia interview ama unawameet wanakuambia leta namba nitakutumia kitu. Sasa hii we are also coming for you.
Wakora, we are coming for MPs
Wakora nyinyi watapeli. Huwezi tupata sisi maGen Z, you promise us money and then you fail to send. Alafu tena unatudanganya ya pili tunaenda kukimbia na finance bill. Salasya angekimbia na hiyo finance bill.
na tunaenda kumnyoa,
Eh? Angekimbia na hiyo finance bill. Sasa hii tungeshamaliza mambo.
tunaenda kunyoa Salasya
Alitudanganya, sasa hii bado hiyo finance bill bado iko. President anakuja anatudanganya eti anaenda ku withdraw na withdraw kitu imeshaingia kwa pale kama nani.
Kama nikwambie kitu, kama nikwambie kitu.
Salasya kwanza wewe unafaa viboko. MaGen Z mkikutana na Salasya, in fact that
Mbunge wa Lugari,
viboko, viboko,
is our enemy number one,
mbunge
viboko.
piga kiboko.
wa Lugari
Hauwezi sema unakimbia na hiyo kitu na hiyo kitu bado kiboko wewe.
alitoroka na pesa yangu, mbunge
Kiboko. In fact, wacha tuone venye
Ako na deni yako.
Nabii Nabwera, Nabii Nabwera,
tunaenda kwa nyumba ya Salasya tumtandike viboko. Na usisahau pia tuliona
Okay, ako na deni ya mtu pia, anaitwa Nabii Nabwera.
Eh?
So Salasya ni mtu wa deni, ni mtu ako na
mbunge wa Lugari,
Uwe!
madeni madeni.
Uwe!
Nabii Nabwera, mbunge wa Lugari alitoroka na deni ya hat
So Salasya lipa deni. Eh. So huyu Nabii Nadera Nabwera, sikia jina yake, rudisha deni ya mtu.
Nabwera.
Umetoroka na deni ya art, mrudishie deni yake. Salasya lipa deni ya huyu msichana. Huyu msichana kwa uko na deni yake hajalipa rent, bills hajalipa.
Sijalipa rent.
Ako na mtoto sasa hii mdogo anafaa kupea maziwa, si ndio?
Na pia simu pesa, nini, nimekuwa nikichaji simu yangu nikiangalia kama M-Pesa ya Salasya imeingia, haijaingia, anilipe pia hiyo ya kuchaji simu.
Hakuna. Na message ya alsa nini hii nini inaitwa?
Samsung.
Hii message ya pesa ya William Ruto inaitwa aje?
Hustler Fund.
Hustler Fund hatutalipa. Sasa hii bado wanatutumia message. Wanatutumia, mimi nadhani Ruto amenitumia hata pesa, ameona uchungu kwa Wakenya. Kumbe hakuna, anatudai deni.
Na mimi nikishinda nikingoja Salasya nikidhani sasa ametuma hiyo pesa inaweza nisaidia kwa demonstration, bado analala na pesa yangu, bado anakuja mbele ya maGen Z anatudanganya na macho makavu na meno yenye imegeuka nyekundu na nywele yenye inakaa kama mwenye ako na kwashiorkor eti maGen Z sijui nitakimbia na hiyo finance bill, huku kimbia na hiyo finance bill, and now you are our enemy number one.
Hatulipi.
Peter Salasya, viboko wewe.
Wewe tunakupeleka nyumbani direct. Kama huwezi lipa msichana deni yake, auma ndio uko na deni yake. So sisi maGen Z utatulipa deni yetu. Salasya ni mtu wa deni. So patia huyu dem deni yake.
Ui!
Patia huyu dem deni yake.
Ui! Nilipe deni yangu Salasya. Na wewe Ruto umeamua kutunyonya matiti kama wasichana, umeamua kutukamua. You will not succeed.
Unapiga content.
You will not succeed, bwana president. Unaniudhingi sana wewe mtu wa Sugoi. I just want to tell you kama umeamua eti mnataka kutask parts.
Ngoja nataka kuingilia mbunge wa Lugari.
So tunataka sisi kama wanawake, I'm speaking on behalf of wanawake, tunataka mreverse your finance bill, you walk over it na muongeze sahihi.
Ingilia.
Ni wasichana kuoa wanamume. Sasa nikifurahishwa na huyu namuoa. Kama sahii nataka nioe Oscar Sudi, juu ako na pesa mingi zenye anapenya nayo meno penye penye, nataka nimuoe. Sasa muongeze hiyo kwa finance bill. Mmesema tunyeshi. Now we want to marry the rich men. Ndio sasa waweze kukuja na pesa zao. Because vijana wetu kama hawa hawana pesa.
We cannot expect them watuoe vile sisi madem tuko wengi. So as from today kwa finance bill mtoe ile kitu yenye ni mwanamume ndo wanaoa. Saa hii sisi wanawake ndo tunataka kuoa. Kama mimi natuma ujumbe kwa Oscar Sudi, beba vitu zako zote kuja kwangu, pesa zako zote kuja kwangu na kuoa na unipee mimba, jua mtaki tunyeshe, unanipea mimba one after the other. Nataka kukuzalia, I can give birth like a rat. Oscar Sudi, wewe ni wangu. My MPs, hiyo finance bill muongeze sahii, wanamume hamuowi, ni wasichana ndo tunaoa. Sawa? Oscar Sudi, kuja kwangu na vitu zako, tuanze kuwekana mimba na kuzalia wewe. Thank you very much.
Hata ile club.